Mgeni wetu wa leo mimi humuita mama.
Eh, poa sana kabisa.
Sasa mama, habari ya leo?
Ni mzuri kabisa.
Karibu katika kipindi.
Eh, asante.
Mimi napenda huo wimbo wako.
Asante.
Mama, ulijua wapi kudance? Kwa sababu pia wewe si kidogo. Pale na kuzitoka.
Unaona hivyo? Na imagine sijazitoa. Nifanye tu pole pole kwa sababu mimi ni mama.
Lakini una dance vizuri.
Eh, oh, nimeshukuru basi.
Ama iko kwenye system.
Iko kwenye system.
Si ya kujifundisha
Hapana. Okay, kuna kujifundisha lakini pia kuna ile kuzaliwa.
kidogo.
Unajua unaweza fundishwa na is work. Eh, sasa lazima ikuwe kwa system ndio hata ukifundishwa kidogo tu hivi inaingia kabisa.
Ehe. Eh. Ehe. Inakuwa iko ndani yake.
Eh, eh,
Amen. Tupate kujua kuhusu Evelyn Ndege. Kwanza tueleze kuhusu Evelyn Ndege saa hii.
eh.
Yeye ni nani? In your own words.
Evelyn Ndege.
Mhm.
Evelyn Ndege, kwanza jina peke yake Evelyn Ndege ni msanii.
Mhm. Ehe.
Evelyn Ndege ni mama, ni mzazi,
Ehe. Mhm.
ni bibi wa mtu.
Ehe.
Evelyn Ndege ni mwalimu wa wengine.
Ehe. Ehe.
Eh, ndio huyo mimi.
Amen.
Yes.
Kwa hivyo Evelyn Ndege umesema kwanza jina lenyewe Evelyn Ndege ni msanii.
Ehe.
Ni mama, ni mzazi.
Ehe.
Ni mke wa mume mmoja.
Ehe. Mmoja hivi hivi hivi.
Alafu na vile vile ni mwalimu.
Yes, ni mwalimu.
Tupate kujua Evelyn Ndege kama mke na kama mzazi.
Mm. Mm.
Tueleze kuhusu familia yako.
Mimi ni mke, bwanangu kwa majina ni Simon Ndege.
Mm. Mhm. Mhm.
Unataka kujua anafanya nini?
Mm. Tueleze.
Simon Ndege ni wakili.
Eh. Ehe.
Eh,
Hapa mjini Nairobi.
hapa mjini Nairobi.
Amen.
Eh, tulipatana hapa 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 tu mjini Nairobi.
Mlipatana wapi na Mr. Simon Ndege? Hapa tu hii Nairobi.
Yes.
Nini ilifanyika? Ama nini ilikuwa inafanyika?
Actually tulipatana kwa kanisa. Wacha niseme hivyo.
Ehe. Ehe.
Yeye ndiye aliniona kwanza kwa sababu nilikuwa mwimbaji, nilikuwa na lead worship kwa kanisa.
Ehe. Okay. Okay.
Sasa alikuwa ananiona huko mbele.
Ehe.
Sasa kwa roho yake vile yeye uniambia, akaanza kuniambia, aliniambia kuwa alianza kufikiria kuwa ananichukua.
Eh.
Hata anaambia mwenzake walikuwa anakaa na yeye na ni nephew wake, anamwambia huyu msichana huyu nitamchukua.
Eh.
Nephew anamwambia, ah, huyu utampata huyu. Huyu ni mgumu kumpata. Akamwambia ngojea tu.
One day.
Ngojea tu one day.
Eh.
Sasa hivyo ndio alinipata kwa kanisa na tukafanya harusi kwa kanisa mwaka 96.
Ehe. Amen. Ati
Yes, 1996.
96 ndio mlifanya wedding.
Yes. Ndio. Sikai hiyo miaka yote.
Mama, unakaa msichana wa juzi.
Kwani ulikuwa shule ama ulikuwa primary?
96. 96 nilikuwa nimejikakamua kwenye primary, hapana machezo.
Ah, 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 ah. Wow, kwa hivyo unaweza kuwa mtoto. Oh, ndio maana unaita.
I am your son.
Okay, good, good.
Si ndio maana ninakuitanga mama.
Yes, yes.
Kwa hivyo hivyo ndio mlipatana na mkakuja mkabarikiwa.
Eh, hivyo ndio tulipata. Tukabarikiwa tukapata watoto wawili.
Ehe.
Wote vijana.
Ehe.
Wa kwanza saa hii ako form 4.
Ehe.
Saa hii hata anafanya mtihani.
Ehe.
Alafu wa pili ako class 8.
Ehe.
In 2 weeks time anafanya mtihani.
Wow.
Yes.
Wote ni candidates.
Yes, wote ni candidates.
Amen.
Yes.
Alafu ukaniambia, ukanigusia kwa umbali kwamba kuna msichana pia.
Eh, niko na msichana nimeadopt, ni mkubwa sasa yako college. Mtoto wangu sasa.
Oh, ulimuadopt yeye.
Nakaa kama mimi ndio foster parent.
Okay.
Yes, yes.
Kwa hivyo ako chini yako.
Yes.
Yeye ako college.
Yes, ako college.
Amen. Kwa hivyo mmebarikiwa pale kwenu.
Mm. Sana.
Haya, umepata kusema ya kwamba wewe ni mwalimu pia.
Mm. Eh, mi ni mwalimu.
Evelyn Ndege ni mwalimu.
Mm.
Mwalimu kivipi?
Mimi ni mwalimu wa chuo kikuu.
Mhm.
Ninafundisha muziki.
Chuo kikuu kigani?
Daystar University.
Uko Daystar?
Yes.
Ala.
Eh.
Hii hapa ama ile main campus?
Athi River, at the main campus ndio kuna kuanga na music.
Aha.
Hii inakuanga na hizi zingine diploma, GCCM certificate. Eh, niko pale.
Oh, okay. Kwa hivyo uko pale main campus. Unafundisha mziki pale. Kwa hivyo mziki ni kitu imekuwa ndani yako tangu kitambo, mama.
Eh, nafundisha muziki. Eh, ni kama nilizaliwa nayo. Unajua kuna ile talent unazaliwa nayo, alafu pia unaongezea na zingine na zingine, kwa sababu unaweza kuwa na talent lakini pia ni vizuri kuongezea ideas kutoka kwa wengine, ndio unakuwa strong.
Mhm. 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 Ulikuja ukajuaje kwamba mama uko na kipaji cha kuimba?
Okay, nilianza kuimba yenyewe nikiwa class 2.
Mhm.
Nakumbuka wakati mwingine nikiwa shule, primary school, tulikuwa na music festivals.
Mhm.
Sasa wakaulizia nani anaweza kuwa aimbishe wimbo. Mimi nikajitolea tu, nika lead choir ya watoto.
Mhm. Mhm.
Na yenyewe nililead choir mpaka tukafika nationals nikiwa class 2.
Mhm. Mhm. Mhm.
Aya, nikaingia boarding school class 4.
Mhm.
Kuingia boarding school pia hiyo shule pia walikuwa wame embrace music sana. Pia nilikuwa na lead music, the choir, class 5, class 6, class 7, class 8 nationals kila mwaka.
Mhm. Mhm.
Lakini sasa kugundua kuwa yenyewe music ilikuwa ndani yangu, pia nikapata kuna wale wenye walikuwa wanani encourage.
Wow. Mm. Mm. Mhm.
Kuna grandfather yangu, brother wa my grandfather, ingawa alikufa, alikuwa pia mwalimu wa muziki.
Mhm. Mhm. Mhm.
My grandmother mwenyewe pia alikuwa mwanamuziki.
Mm. Mhm.
Alafu nikiwa shule
Mm.
darasa la 5, nililead music wakati tulikuwa na fundraising ya library shule yetu, na mgeni mkuu alikuwa Simon Nyachae.
Mhm. Mhm.
Sasa akafurahishwa sana vile nilifanya, so akanilipia school fees 2 years, 2 years boarding school class 6 and 7.
Wow.
Sasa hata wazazi wangu wakaona yenyewe hiki kipawa kiko na mambo mingi. Sasa kutoka hapo ndio nika embrace music. Nikiingia form 1 high school nikachukua music kama my optional subject.
Mhm.
Uzuri nikaitwa ile shule yenye ilikuwa na muziki.
Mhm.
Yes.
Na pale ukafocus kwa mziki kabisa.
Nika focus kwa muziki kabisa. Nikitoka form 4 hivi nikaingia college.
Mhm.
Nikaingia tu college ya muziki, the Kenya Conservatory of Music.
Mhm.
Sasa hivyo ndio nimekuja na music mpaka nikaingia
Amen. Alafu ukaanza basi ukaenda studio lini ili uanze sasa kutoa nyimbo zako katika kanda?
studio. Studio niliingia huko 1994.
Ehe.
Niliingia studio nikarecord nyimbo zangu zikachezwa KBC, then Joy Bringers.
Mhm.
Na hiyo ndio tu station ilikuwa inacheza muziki za gospel.
Mhm. Ehe. Mhm.
Nikaimba albamu yangu ya kwanza wakati huo, zile zenye tulikuwa tunatoa kama cassettes.
Mhm.
Yes. Sasa hata albamu yangu ya kwanza mpaka wa leo iko kwa hiyo cassette. Sijawahi, labda niitoe ndio niweke kwa CD, lakini najua hii itatoka vizuri sana unless sasa nianze kuifanya tena.
Ehe. Mhm. Kwa hivyo album yako ya kwanza ulifanya 94.
Yes.
Na kufikia sasa uko na album ngapi, mama?
8.
In total.
Yes.
We.
Yes.
Na pale nilipata kufanya uchunguzi wangu kidogo tu nikapata kujua bado uko katika shule. Uko katika masomo mahali. Unasomea nini, mama?
Nasomea muziki tu bado. Nasomea muziki, music performance.
Kwa hivyo wale wako pale nje na wanapenda mziki, you can actually concentrate katika mziki, uifanye kama a career na pia ujifunze katika mziki.
Yes. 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 Yes.
Hivi unasomea mziki kabisa?
Kabisa kabisa, muziki peke yake. Hakuna kitu ingine.
Na katika swali ambalo tunazungumzia, kwa sababu mam, la kwanza, wewe ni dada na tunajua katika society tu kawaida inakuwa ni vigumu kidogo kwa kina dada kupenya. Wewe ni dada, uko katika usanii na una concentrate kabisa katika usanii, imekuwa ni rahisi?
Sio rahisi.
Kwa nini?
Sio rahisi, lakini Mungu pia naye yupo.
Mhm. Amen.
Na kupenya pia it's hard work. Sijui hard work utaisema aje kwa Kiswahili?
Kutia bidii yani.
Kutia bidii sana, ni kutia bidii.
Ehe, mhm, mhm,
Kwa sababu kama mimi, kama mwanadada, mimi ni bibi wa mtu, mimi ni mama wa watoto, mimi pia ni mwalimu, unaona niko na career yangu hivi, lakini bado lazima pia niendelee na hii ministry yangu ya uimbaji, ya usanii.
mhm, mm, mhm. Ndio. Mhm, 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 mhm.
It is hard work. Hakuna kulala. Hakuna kulala.
Na unapata wapi ile wakati ya kuconcentrate na Evelyn Ndege kama msanii? Kwa sababu vile umesema wewe ni mume wa mtu, wewe ni mzazi, wewe ni mwalimu, kwa hivyo uko katika kazi ambayo umeandikwa na bado unaendelea na mziki wako.
Yes. Yes.
Huu wimbo ambao umetoka na kucheza wako umefanya vizuri, unacheza mahali pengi na unapendwa na wengi. Unapata wapi ile wakati ya kuconcentrate?
Kitu niligundua ya kwamba kwa hii maisha lazima mtu ujipange. Hata ukiangalia kwa diary yangu iko full vile nimejipanga.
Mhm.
Sasa hii nikitoka hapa naenda kazi. Nikitoka kazi lazima niende kwa meetings kidogo kiasi za hii mambo yangu sasa ya usanii.
Mhm.
Unaona? Sasa hakuna kupumzika.
Mhm.
Kama ni kupumzika labda nitapumzika weekendi, sasa ile ndio niko na watu wangu juu hata bwanangu sasa ako kazini.
Mm. Mhm.
Sasa unaona hatuta kwa watoto wangu wako shule.
Mhm.
Lakini sasa kama during the holiday ni kujipanga tu. Unajua mimi ni mwalimu pia, holiday pia niko nayo, nimefunga.
Mhm.
Si ndio?
Mhm. Mhm.
Ni kujipanga.
Mhm.
Najua kutoka hapa nafanya hiki.
Mhm.
Na lazima zote nizifanye.
Mhm. Katika swali ambalo tunazungumzia siku ya leo ma'am, akina dada siku hizi wanapata nafasi nzuri ya nyimbo zao kuchezwa katika redio na katika TV. Yaani nyimbo ambazo wanazitoa zinachezwa kama vile za kina wanaume ama za wanaume zinachezwa.
Na zinachezwa. Nikiangalia hata kwa TV, hata kwa radio nikisikiza, zinachezwa sana.
Mm.
In fact wanadada ni wengi. Wanadada ni wengi waimbaji hata kuliko vijana ama wanaume.
Na ni ukweli, ni ukweli, ni wengi kuliko wanaume.
Kama hujafanya hiyo nini yako.
Nimeona akina dada ni wengi eh.
Ni wengi, ni wengi na wako na muziki, wako na muziki na wako na ministry kabisa ile kubwa.
Mhm. Mbona ukaamua basi na kuimba gospel music kutoka wakati huu?
Wacha nikwambie, mimi nimepitia mingi.
Mm. Tupatie kwa kastori, kwa sababu ninajua kuna kastori hapo nyuma.
Nimeona mkono wa Mungu.
Nilijua tu hapo hakuwezi kukakosa kastori hapo nyuma.
Nimeona mkono wa Mungu.
Ehe.
Na mtu ukiona mkono wa Mungu, afadhali umfanyie Mungu, kwa sababu yeye ndio tegemeo lako kila wakati. Hata before nianze kuimba nilikuwa naimba gospel.
Mhm.
Lakini unajua haikuwa imeniingia kabisa until uone mkono wa Mungu, Mungu akupitishe mahali ndio uone kweli anakuhitaji kwa hiyo ministry yake.
Mm. Mhm. Mhm.
Na kufanyia kazi Mungu sio rahisi.
Mhm.
Nakumbuka kama saa hii hizi nyimbo zangu hizi umeona saa hii zinachezwa sana.
Mhm.
Hata zinachezwa kuliko zile ni record before the year 2009.
Mhm. Mhm.
Ni kwa sababu kwa ile mapitio nilipitia.
Ni nini ilifanyika mama?
The year 2009 nilikuwa mgonjwa sana. Nilikuwa na ugonjwa yenye hata watu wengi walifikiria
Mm. Hautatoboa.
sitatoboa.
Mhm.
Nilikuwa na ugonjwa wa kansa.
Ulikuwa diagnosed cancer?
Yes, yes.
Wow, cancer ya wapi?
Ya tumbo hapa, kwanza ilikuwa hapa ya tumbo.
Mhm. Mhm. Mhm.
Inaitwa Non-Hodgkin's lymphoma, NHL.
Mhm. Mhm.
Na nikaona mkono wa Mungu. Haikuwa kidogo.
Mm.
Na ni ile kansa yenye ina grow every week.
Mm.
Ilikuwa ina grow very fast.
Mhm.
Nikapitia chemotherapy.
Mhm.
Na Mungu yenye akaprovide pesa vile aliprovide.
Mhm.
Sahii hata nikikwambia utashangaa na utashtuka.
Mm.
Kwa sababu nilipitia like 10 sessions na nilitumia pesa mingi sana.
Mhm. Mhm.
Wakati huo unajua cancer ilikuwa very expensive.
Mhm.
Nilikuwa natumia kama kitu kama niseme like 550,000 after every 3 weeks. Unaona ni pesa mingi yenye hata sisi mimi na mzee wangu hatukuwa nayo, lakini tukaona mkono wa Mungu.
Mhm. Mhm. Wow.
Mungu akanipitisha hiyo chemotherapy, akanipitisha radiotherapy, nikamaliza, nikatoka niko huru, nimepona.
Mhm. Mhm.
Kutoka hapo ndio hata kuandika nyimbo zangu hata ikabadilika.
Mhm.
Before nilikuwa naandika nyimbo tu. Unaona kati nikanakuja na two words tu hivi unabandika bandika.
Mhm. Kwa sababu hiyo wakati hauko unamjua Mungu on a personal level.
Kabisa. Sikuwa nimemuelewa.
Mhm.
Nilikuwa namwimbia lakini sikuwa nimemuelewa kabisa vile nilimuelewa after 2009.
Amen. Mhm.
Sasa ndio hata nyimbo zangu nikabadilisha style ya kuandika nyimbo. Nikaanza sasa ni kutumia nasoma Biblia, naielewa, nachukua, alafu na apply.
Mhm.
Yes.
Wale wasanii ambao wapo kwa wakati kama huu ma'am, katika kilingo cha usanii, nipate kusikia kutoka kwako nyimbo ambazo wanaandika, kwa kweli unaona ni kama wanaandika kutoka kwa kumjua Mungu ama wanaandika tu kwa sababu wanasema wao ni wasanii wa gospel?
Kuna wengine wanaandika kutoka kwa kumjua Mungu. Na kuna wengine ukiangalia, sasa niseme sasa professional kimuziki.
Mm.
Wacha niingie sasa professional.
Mhm.
Kuna wengine wanaandika nyimbo kwa sababu ni kuandika tu nyimbo. Nyimbo siku hizi wanasema kuna pesa. Unaweza imba, unauza CD, unapata pesa. Sasa watu wanatafuta kila njia ya kufanya kazi. Kuna wengine wanaandika yenyewe, kusikiza nyimbo unasema, ai, hapo kuna neno kweli.
Mhm.
Kwa sababu gospel ni kuhubiri injili ya Yesu, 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 salvation.
Mhm. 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 Mhm.
Ukisikiza unasema, ai, hapa hakuna content.
Mhm.
Na unashangaa anatafuta nini?
Mhm.
Unaona?
Mhm.
Ya, kuna wale wanaandika wimbo kwa sababu wanataka kuhubiri neno. Na kuna wale wanaandika tu kwa sababu ya kuimba.
Mhm.
Wako na talent yenyewe lakini content ndio haiko kabisa.
Mhm. Mhm. Mm.
Yeah.
Amen. Ndio maana ulikuja na kuandika wimbo wako Nimtegemee Nani? Kutokana na wakati ule.
Yes.
Kwa sababu huo wimbo umependwa sana na unafanya vizuri. Umecheza tena sana. Album yako ya mwisho inaitwaje? Hii album ya 8.
Ya 8 ndio hiyo, inaanza na wimbo Nimkimbilie Nani. Ndio hiyo ya 8.
Aha. Ndio album sasa ya 8. Ndio iko na hiyo wimbo yako.
Yes. Hiyo ndio title, Nimkimbilie Nani.
Na kutokana na zile albums ambazo umetoa kufikia sasa, nipate kujua katika tu usanii ambao wewe upo ndani yayo, iko inalipa pale ambapo unatoa nyimbo, yani inarudisha?
Okay, haijaanza kurudisha vile, lakini natumaini itarudisha.
Ehe. Nimekuuliza hivyo kwa sababu nimekutana na wasanii wawili watatu ambao wanasema mimi niko katika mziki kama career. Kumaanisha ya kwamba pale ndio napata mkate wake wa kila siku. Kupitia kwako wewe sasa kama msanii, umeona inaweza ikasustain mtu kama career? Mtu anaweza akaitegemea na akulie.
Sidhani. Kusema ukweli, sidhani.
Kwa nini?
Unless sasa mambo yetu ya nchi yetu ibadilishe mambo, kwa sababu yenyewe wasanii wanataka na kupata yenyewe ku-earn vizuri kutoka kwa muziki. Ni vile tu sasa bado country yetu haija embrace muziki kabisa, ndio ikue, unaona sasa kama vile wameweka ministry of sijui what, sijui what, pia waweke muziki ikue ndani. Ndio sasa wasanii waanze kulipwa. Music inaweza lipa vizuri sana kwa wale wenye wanataka kuichukua kama career. Mimi nimeichukua kama career, inanilipa. I'm earning very well. Unaona? Lakini sasa kwa hii kuimba tu inahitaji pia kitu ingine yenye inaisupport kabisa. Ukitegemea hiyo tu, ndio maana unasikia wengine wanafika mahali wanakuwa disappointed. Ushasikia wasanii wengine wamekuwa disappointed, wengine ndio nini, unasikia wengine sijui wanafanya nini hivyo.
Wanarusha mikono, wanaachana nayo.
Yeah, kwa sababu saa zingine unaweza kuwa very inaweza kuwa disappointing in a way, lakini ni kufuatana vile pia umejipanga. Kuna wale wenye wamejipanga na wako, ni kufanya kazi usiku na mchana. Wana organize my events, wanaenda wanaimba, wanauza muziki zao, basi hapo utaearn. Lakini kama umekaa tu hivyo ukifikiria wimbo wako inachezwa na utaearn kutoka tu kwa kucheza, haita work.
Kwa hivyo ndio uweze kuwa katika usanii na uweze kukulia katika usanii wako, lazima you go an extra mile katika hiyo usanii.
Yes. Yes.
Aha.
Lazima, lazima.
Amen. Una performingi wapi na wapi na wapi, mama?
Lazima.
Mahali ambapo unajua una perform sana ni wapi?
Okay, kwa makanisa, ingawa sijapenya sana kwa makanisa. Labda sasa ndio nataka kuingia. Unajua nirudi shule, na mambo ya shule pia nayo inachukua time sana. Sasa kuna ile time yenye eti nataka kujiinvite, nataka niende kwa hii kanisa, unapata saa zingine sina hiyo time. Sasa ndio nataka kuingia, lakini kwa kanisa sana sana ndio naimba.
Kabla upate kunijibu swali ya kwa sababu nimesikia pia unaimba katika harusi, nataka nisikie hiyo experience inakuwaje, lakini wewe kama mke wa mtu, how does your husband take your career as a musician?
Ameiembrace sana sana. In fact, yeye ndio sponsor wangu, wacha nikwambie. Yeye ndio sponsor wangu. Yeye muziki ku record, yeye ndiye ananisponsor.
Yeye ndio anasponsor Evelyn Ndege.
Sina sponsor mwingine.
Ehe.
Ni huyo huyo tu mmoja. So unaona ameiembrace kabisa, ananisaidia. Kama saa hii yeye ndiye amenileta asubuhi na mapema ndio nifike huku.
Ehe.
Na nikienda mahali kama naenda kuimba, yeye ndio unipeleka. Hata kama ni Nakuru, hata kama ni wapi, yeye ndio unipeleka.
Amen. Kwa hivyo wale watu ambao wako katika ndoa na unapata mmoja wao anasema anataka kuingia katika usanii, mwingine anasema ya kwamba italeta shida katika ndoa. Ama unasikia watu wakisema usanii na ndoa hazipelekani. Kwako wewe?
Unajua kwa nini haipelekani? Ukipata mmoja wao kati ya hao wawili, mmoja wao hajapenda mziki vile. Na lazima pia huyu wa mziki pia aonyeshane kwa hii mziki sio ya bure, labda hii mziki pia nayo inaleta kitu, unaona? Lazima aiembrace kabisa. Sasa kama mzee wangu ameichukua ni kama he is part of me, unaona? Nikipanga kile napanga juu ya mziki naye ako ndani. Hata kama hatakuwa kwa ma meetings, anajua kile kinaendelea. He has to be part. Kama hayuko part of that, kwa sababu unajua kuna kama saa hii nitoke hapa, ninaenda meeting nyingine, nitoke niende kufundisha, tunakutana jioni, unaona? Kuna ile labda kuna mashows usiku, unaona? Labda nimekuwa invited a show usiku, ataenda na mimi. Asipokuwa na mimi, unaona kuna ule kuchanganyikiwa, hayuko na wewe. Sasa unapata pia kuna ile gap mna create nyinyi wenyewe. Lakini pia Mungu ndio kila kitu.
Unaomba Mungu, nyinyi wote mnaomba Mungu awasaidie ndio awapatie nguvu ndio mpitie hiyo maisha pamoja.
Mhm. Mhm.
Unaona?
Mm.
Sasa ni vile pia na yeye anapenda Mungu.
Mhm.
Yes.
Mhm.
Yes. Of course shetani yuko, anaweza pia akaona wale wanaompenda Mungu sana ndiye ana fight sana.
Mhm. Mm. Mhm.
Lakini tusichoke kuomba.
Amen.
Kama wale wasanii wenye wako married, wako kwa ndoa, Mungu tusichoke kuomba.
Mhm. Mhm. Tusichoke kuomba.
Kwa sababu kuna temptations.
Ndio.
Unaweza enda mahali hata yuko vijana wanaona unaimba vizuri, wako charged, wengine wanafikiria labda that's why unapata katika huu usanii ukienda ukisahau tu kidogo hivi kunini na Mungu, ukiteleza tu kidogo utaanguka.
Mm. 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 Na utaanguka. Amen. Nimesikia kwa njia ya haraka mama, kwa sababu ninaambiwa kidogo huu mgeni mwingine wakati wake wa kuingia umefika. Una perform katika harusi. Wale ambao wako pale labda wanataka Evelyn Ndege akuja wabariki katika harusi zao, wanaweza wakakupata katika nambari gani?
Namba 0722357881.
Ehe. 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 We, tuseme na kizungu babu. 0722.
0722 357 881.
Yes. 357 881. 0722 357 881.
881.
Kwa sababu nimesikia unaalikwa katika harusi, wacha niwapatie nafasi yote yule ambaye angetaka uende kwa wabariki katika harusi yao.
Nitaimba na nitaandika, nitawaandikia wimbo kwa hiyo harusi special.
Ehe. Maoni yako ya mwisho kwa wale wasanii ambao sasa ndio wanainuka. Wewe umekuwa kwa usanii kutoka 94 kufikia sasa katika recording zako, unaweza ukawa advise aje
Wasanii wale wenye wanaanza,
wale ambao sasa ndio wanainuka?
okay, wasanii wale wanainuka. Hata mimi nilikuwa hapo wakati mmoja.
Mhm. Mhm. Mhm.
Kwa kile unachotaka kufanya, tia bidii na kuacha Mungu akue kila kitu kwako, mwanzo na mwisho wa kila kitu.
Mhm. Mhm. Mhm.
Omba Mungu akusaidie, akupatie nguvu ndio uendelee na hiyo kazi yako.
Mhm. Amen.
Usiogope, usiogope.
Mm-mm. Mm.
Amka, anza, tia bidii, Mungu atakusaidia na utafaulu.
Amen.
Yes.
The one and only msanii Evelyn Ndege.
Yes. Thank you.
Thank you so much kwa kukuja mam, na kwa kuwa baraka.
Asante. Nimeshukuru sana. Asante.
Nimefurahi kukujua personally sasa, na wale ambao wako nyumbani pia najua wamebarikiwa tena sana kumjua Evelyn Ndege, yule msanii ambao anaona nyimbo zake kwenye TV.
Yes, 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 yes.
Ubarikiwe tena sana na tutazidi.
Asante. Asante.